Leo tunaenda kuangalia namna ya kuweka maandishi kwenye kuweka picha kwenye maandishi kama unavyoona hapo kwenye screen yangu hapo ambayo nimeweka hiyo Jumanne Robert hiyo hapo. Kwa hiyo nitatoa maelezo kwa jinsi ya kuweka hayo maandishi kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwanza kabla hujaanza, fungua application yako Adobe Photoshop CS6. Wache fungua, ndio inafunguka hapo. Ikishafunguka sasa, hii hapa ndio workspace yetu ambayo tunatakiwa tutengenezee hayo maandishi yetu ambayo yana picha. Unakuja hapa kwenye file, unakuja new kutengeneza new layer. Unaangalia tumeandika hapa 1280 width, alafu height ni 720, resolution 72, alafu RGB color mode, alafu background white. Ukishamaliza hapo layer yako itakuja. Kitu ambacho kinafuata, unakuja kwenye gradient hapa. Gradient unaweka hiyo ni black and white kwa sababu huko rangi yetu ni nyeusi alafu kunyuma ni nyeupe. Hapo unakuja unaweka reverse hapa, alafu baadaye unaweka badala ya linear unaweka radial. Kisha weka radial, una scroll hapa choki kupeleka upande wa kulia. Workspace yako itakuwa tayari. Then unakuja kwenye hii hapa tool ya kutaipia text, una select alafu kisha unaandika maneno yako ambayo unataka kuandika sasa. Mfano hiyo Robert hapo. Kisha maliza, una control, unabonyeza control T ku transform, free transform ili kuyakuza haya maandishi. Unabonyeza, una click alafu unavuta hapo kupitia kwenye kona hapa ili maandishi yawe makubwa. Kisha ona maandishi yako yanatosha, unavuta kwa una control V ili uweze kuyamove hayo una ya scroll hayo maandishi yako unayasogeza. Unayasogeza maandishi yako yanakaa katikati. Unakuja hapa juu unapiga vema hapa, unabonyeza enter. Ukishamaliza maandishi yako sasa hivi yako tayari. Ukitaka maandishi yakae katikati, unabonyeza control A alafu una control V, unabonyeza V tena. Ukishabonyeza V unakuja hapa juu unabonyeza hiki cha pili na cha pili kutoka mwisho. Kwa hiyo maandishi yako yatakuwa yameonekana hapo katikati. Una control D kuondoa hiyo selection. Then sasa unaangalia picha yako ambayo unataka kuiweka kwenye hayo maandishi yako. Unaingia kwenye file, unachagua picha yako ambayo unatakiwa uweke kwenye hayo maandishi, alafu unaichagua hiyo picha. Mfano mimi nitatumia, kuna picha hii hapa ya matunda hii hapa. Picha ishafunguka. Kwa hiyo kinachofuatia sasa ni hii hapa picha tuweke kwenye hayo maandishi. Una select hiyo picha, hiyo layer, una control A, alafu unabonyeza V tena, au unaenda kwenye hiki hapa cha move tools kwa ajili ya kuimove hiyo picha. Alafu una click kwenye hii picha baada ya kuwa umeiselect, alafu unahamishia kwenye ile picha ambayo ina maandishi yetu. Baada ya hapo itaonekana ni kubwa kutokana na resolution ya picha yenyewe. Una control T ili kutengeneza transformation ili uweze kuibalance hiyo picha kulingana na wewe mwenyewe ambavyo unavyokuwa unataka. Condense hiyo picha ili iwe ndogo iweze kufiti kwenye maandishi. Hakikisha picha hii hapa inakaa sawa kulingana na ambavyo wewe unataka. Baada ya kumaliza unabonyeza enter. Baada ya kubonyeza enter unakuja kwenye ile layer ambayo ni ya hii picha. Una control alt. Ukishabonyeza alt unashusha hii hapa kasa yako kidogo. Ukishashusha kidogo unabonyeza click.
Kama unavyoona hapo ile picha maandishi yamechukua ile picha. Baada ya kumaliza ku display hiyo picha kwenye hayo maandishi, una select ile layer ambayo ina maandishi, alafu unakuja kwenye hiki hapa ki icon cha pili hapa chini ili kublend hayo maandishi yako. Unaanzia na blending option hapa juu. Blending option itakuletea option mbalimbali hapo. Mfano mimi hapa nikiweka drop shadow, muona hapo maandishi yalivyobadilika, yamekuwa na muonekano mwingine tofauti ambao ni mzuri. Ukishamaliza hapo unabonyeza hapo, una double click kwenye hiyo drop shadow hiyo ili kukuletea menu zaidi. Kwa kama unavyoona maandishi yanaweza kubadilika namna mbalimbali ambavyo vinaweza ikapia. Kwa hapo ni swala unaangalia mwenyewe kwamba unawekaje kama unavyoona hapo, au vile vile unaweza ukatumia hii hapa inner shadow. Umeona kama unavyoona maandishi hapo yanabadilika. Kama unavyoona basi utaamua mwenyewe kwamba unaweka size gani. Mfano mimi naweza nikaamua kuacha hapo. Ukishamaliza hapo basi utakuwa umeshamaliza, unapiga okay, una control S. Control S ina maana ni kusave. Unaingia hapo unachagua JPEG kwa format ya picha, kisha maliza hapo save. Kama mfano mimi nitasave Jumanne, kisha maliza basi maandishi yako yatakuwa tayari yameshapata picha. Kwa kupata video nyingine zaidi na kujua zaidi namna ya kutumia Adobe Photoshop, subscribe kwenye hii hapa Jumanne Robert. Kuna video nyingine zaidi zitakuwa zinafuatia. Asante sana.